Changamoto iliyojitokeza katika utekelezaji wa mpango wa ruzuku kwa mwaka 2014-15 ni kukosekana kwa mtandao wa benki katika nchi nzima na wakulima wengi kutokuwa katika vikundi. Mheshimiwa Spika, kutokana na changamoto zilizojitokeza katika msimu uliopita kwa wakulima wengi kukosa pembejeo ya ruzuku, serikali katika mwaka 2015-16 itarejesha utaratibu wa matumizi ya vocha kwa mazao ya mahindi na mpunga. Serikali itachangia asilimia 50 ya gharama ya pembejeo kwa lengo la kutoa ruzuku ya tani 99,923 za mbolea na tani 10,270.86 za mbegu bora za mahindi na mpunga zitakazonufaisha kaya 999.9 na 926 au milioni 1 kaya. Hata hivyo, kiasi hicho cha pembejeo zenye ruzuku ni kidogo kulinganisha na mahitaji ya wakulima kutokana na ufinyu wa bajeti inayotolewa na serikali. Maelezo ya kina yanaonekana aya 37 hadi 42 katika kitabu cha hotuba. Udhibiti na ubora wa pembejeo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara ilidhibiti ubora wa mbolea, mbegu na viuatilifu kwa kukagua mashamba, mipaka, maghala, maduka na viwanda. Hadi mwezi Aprili 2015, tani 342,728 za mbolea zilikaguliwa wakati wa kuingizwa nchini. Aidha, wizara ilikagua hekta 12,425 za mashamba yaliyozalishwa mbegu katika madaraja mbalimbali, ambapo hekta 12,418.4 sawa na asilimia 99.9 zilikidhi viwango vya ubora wa mashamba ya kuzalisha mbegu. Wizara kupitia sheria ya taasisi ya udhibiti zilichukua hatua za kusitisha leseni kwa wafanyabiashara wa mbolea na viuatilifu waliobainika kuingiza na kuuza mbolea zisizokidhi viwango vya ubora na kuamriwa kuziondoa sokoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2015-16 wizara kupitia taasisi ya udhibiti wa ubora wa pembejeo itafanya majaribio ya aina mpya ya mbegu 100, itakagua hekta 14,000 za mashamba ya kuzalisha mbegu, kuthibitisha ubora wa mbegu, kukagua mbegu zitakazoingizwa kutoka nje, kukagua na kusajili viuatilifu na kudhibiti ubora wa mbolea. Maelezo ya kina kuhusu udhibiti na ubora wa pembejeo yanapatikana katika aya ya 43 hadi 49 katika kitabu cha hotuba. Uzalishaji wa mazao makuu ya biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2014-15 uzalishaji wa mazao makuu ya asili ya biashara ulikuwa tani 937,060.2 ikilinganisha na tani 897,028 mwaka 2013-14, sawa na ongezeko la asilimia 4.46. Ongezeko hilo limetokana na juhudi za serikali na wakulima zilizolenga kuongeza uzalishaji, kupunguza kero za wazalishaji na kujijengea uwezo taasisi zinazosimamia uendelezaji wa mazao. Pamoja na ongezeko hilo, kumekuwa na changamoto ya ufinyu wa bajeti kwenye bodi za mazao ambao umeathiri usimamizi na hivyo kutofikia malengo ya ukuaji wa tasnia husika. Katika mwaka 2015-16 matarajio ya uzalishaji wa mazao makuu ya asili ya biashara ni tani milioni 134,016. Ili kufikia lengo hilo, bodi za mazao zitaendelea kusimamia na kuhamasisha wadau wa mazao hayo, kuongeza tija, uzalishaji na ubora wa mazao na kuongeza matumizi ya pembejeo na miche bora, kuhamasisha uanzishaji wa viwanda na usindikaji, kuboresha utendaji wa mifuko ya wakfu na kuendeleza mazao husika. Hali ya sukari. Mheshimiwa Mwenyekiti, mahitaji ya sukari nchini ni wastani wa tani 420,000 kwa matumizi ya nyumbani na tani 170,000 kwa matumizi ya viwandani kwa mwaka. Uzalishaji wa sukari msimu wa 2014-15 ulifikia tani 304,007 ukilinganisha na tani 294,300 msimu wa 2013-14, ikiwa ni ongezeko la asilimia 3.3. Uzalishaji kwa kila kiwanda umeonyeshwa kwenye kiambatanisho namba 1 ukurasa wa 97 wa kitabu cha hotuba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na upungufu wa sukari uliopo nchini, serikali imeidhinisha uingizaji wa tani 100,000 za sukari ya matumizi ya nyumbani ili kuziba pengo la mahitaji kwa msimu wa 2014-15.
Kati ya kiasi hicho tani 88,940.25 zitaagizwa kutoka nje na tani 11,000 ambazo ni trans sugar zitatumika nchini kuziba pengo la sukari baada ya kutozwa ushuru stahiki. Aidha, tani 182,765 za sukari ya matumizi ya viwandani ziliidhinishwa na kuingizwa nchini. Bodi ya Sukari imetoa leseni kwa makampuni 25 kuingiza sukari nchini kati ya mwezi Machi na Mei, ambapo sukari hiyo inalipiwa kodi ya ongezeko la thamani ya asilimia 18 na ushuru wa forodha kwa asilimia 50. Hadi kufikia tarehe 30 Aprili 15, tani 23,000 za sukari ya matumizi ya nyumbani zimeingizwa na tani 51,799 zimeagizwa. Aidha, tani 97,000 za sukari ya matumizi ya viwandani zimeingizwa nchini, sawa na asilimia 53 ya kiasi kilichoidhinishwa. Maelezo ya kina ya kila zao yameonyeshwa katika aya ya 50 hadi 73 ya kitabu cha hotuba. Uzalishaji wa mazao ya bustani na mbegu. Mheshimiwa Mwenyekiti, uzalishaji wa mazao ya bustani umeongezeka kutoka tani milioni 5.4 mwaka 2013-14 hadi tani milioni 5.64 mwaka 2014-15. Ongezeko hilo lilitokana na uzalishaji wa mazao ya bustani katika skimu za umwagiliaji. Aidha, uzalishaji wa mazao ya mbegu za mafuta umeongezeka kutoka tani milioni 5.5 mwaka 2013-14 hadi milioni 5.9 mwaka 2014 kutokana na kuimarika kwa ushiriki wa sekta binafsi katika sekta ndogo ya mazao hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2015-16 Wizara kwa kushirikiana na TAHA itaendelea kusimamia uendeshwaji wa majengo ya kuhifadhia mazao ya bustani, kuunganisha wakulima na taasisi za fedha ili kupata mikopo yenye gharama nafuu, kuunganisha wakulima 1015 na masoko na kuendelea kutoa huduma za usafirishaji wa mazao ya bustani. Aidha, TAHA itatoa mafunzo kwa wazalishaji wa mazao bustani 10,000 na maafisa ugani 65 pamoja na kusambaza taarifa za masoko na dondoo muhimu za mazao ya bustani 3,500. Aidha, wizara itaendelea kuhamasisha upatikanaji na usambazaji wa mbegu bora za mazao ya mafuta na kuhamasisha usindikaji. Maelezo ya kina ya mazao ya bustani na mbegu za mafuta yanapatikana aya ya 75 hadi 79 katika kitabu cha hotuba kilichogawiwa.